Kuipungua nafasi.
Angalia kama kuna chochote labda kuachanisha hapa.
Fanyika hapa.
Fanya huko. Na imeachia sasa hivi.
Imeachia.
Kumekuwa na mahusiano ya kufanya kazi na hospitali ya Muhimbili, lakini pia tumekuwa na mahusiano ya kufanya kazi ya kutibu kina mama na watoto waliopata ajali kama za moto, kuungua moto barabarani wakapona, lakini wakapata makovu makubwa. Na mradi huu tukishirikiana na Muhimbili unawezeshwa na taasisi moja inayofahamika kama Women for Women ambayo ina makao yake au ina vituo vyake Marekani.
The Women for Women Reconstructive Surgery is a group of female plastic surgeons, and we come to places like in Dar es Salaam where women have been injured, women and girls, most often by burns. And the work that we do is to perform reconstructive surgery that restores physical function and their appearance. So when a woman or a girl sustains a severe burn, that can leave them unable to function in terms of their hands or their shoulders or their wrists, or it can also leave disfigurement in the face. It can cause problems in terms of speech or ability to open or close the mouth or open or close the eyes. And so we do the kinds of operations that restore their appearance and also their physical function so that they can do things like going back to looking after their children and cooking or working outside of the home.
Jina langu naitwa Gaudensia Dominic Mushi. Umri wangu nina miaka 50. Sasa hivi imeshapita miaka 12 tangu hiyo radical mastectomy imefanyika. Sasa baada ya miaka 12 hiyo niliona sasa hii one right side inakuwa heaviness, uzito unakuwa side one side, ile breast ikazidi ika increase in size ya right side, alafu uzito ukaelemea right side, na mara nyingi uzito unazidi na dondoka, nikawa nadondoka mara kwa mara.
Just like that, it's okay. That's enough. Okay. So do we have an arm on this side?
Yes.
Okay, you can help.
This is our third time here in Dar es Salaam working in this collaboration. It started about 3 years ago, and it was a time when actually Princess Zahra had interest in this work and the well-being of women and girls, and saw the potential for this work. And our team came and we had conversations about the opportunity to collaborate. The physicians from Muhimbili expressed interest. And so the way the program really works is that the physicians, the surgeons at Muhimbili Hospital are able to identify the neediest of patients. And then our team of surgeons comes and we are able to perform the surgery at the Aga Khan Hospital in a really wonderful, state-of-the-art, clean, fantastic operating room. At the same time, we bring the residents and the medical students and trainees from Muhimbili and also at the Aga Khan Hospital. So a big focus also is education and teaching and partnership and collaboration with our colleagues here, both the physicians and surgeons at Aga Khan, but also with the surgeons at Muhimbili.
Okay.
Yeah. How are you feeling?
Feeling okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah. A little more energy? Not so tired?
Yeah, not so tired. More energy now.
Yeah. How is the pain?
Pain is there, but not so much. It comes and it is like that.
Which side is hurting more? This one or this one?
This one.
And the back?
Yeah.
How is the back?
The back is not pain.
Yeah, it's fine.
Yeah.
The back doesn't tend to be very sore.
Yeah.
The front is sore. Okay, yeah. Excellent. So maybe I'm going to examine you.
Okay.
I'll maybe ask these guys to okay.
Yes.
So
Hii mara ya mwisho tumeweza kufanyia wagonjwa karibu 26 na kulikuwa na consultation zaidi ya 70 au zaidi. Kwa hiyo tunafarijika sana kuweza kusaidia watu ambao wanatoka kwenye vipato vya chini na ambao wanapata majeraha na hawajui wapi pa kwenda. Kwa hiyo tunawapa fursa kwa ajili ya kuweza kusaidiwa.
Pia ni fursa nzuri tumeipata Tanzania kwa kuweza kuwaleta hawa wahisani kutoka Marekani, Women for Women, kwa sababu wanatusaidia pia katika matibabu haya, si tu kwa kutibu wao kama madaktari kushirikiana na sisi, hapana, lakini pia wanatoa vifaa kwa kuwezesha matibabu, na matibabu haya tunayatoa bure. Kwa hiyo kina mama wanafaidika na matibabu haya kwa sababu huduma tunazotoa ni bure.
Kule tutakuja kufanya hapa. Naomba na mkono huu basi unaisha shingo vizuri. Yep.
there's been some wonderful, wonderful patients that I think we made a huge difference for, in this camp. There was a little girl named Gladness that we did some surgery for, and she's 3 years old, and her arm was bent like this, and her shoulder was like this because of a burn injury that she sustained about a year ago. And so we were able to release her elbow and her shoulder so that she can use her arm like every other 3-year-old girl. So she was a particularly lovely little thing. I think now our goal will be also to be trying to reaching out to women and girls who are outside of Dar es Salaam, more widely in Tanzania, because in some of the rural areas is where some of the worst injuries are.
Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika jamii. Yeye katika jamii anahusika katika kazi nyingi sana kuweza kuiendesha jamii, kuiendesha familia, na hilo halina mjadala.